Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Unaikumbuka series ya Squid Game ambayo ilitoka mwaka 2021, ni mwaka jana, na kufanya vizuri sana kiulimwengu? Kuna huyu star ambaye ni mzee, ana umri wa miaka 78, anaitwa Oh Young-soo. Kwenye ushiriki wa Squid Game, yani zile games ambazo zilihusu, alikuwa ni namba moja. Sasa kuna taarifa mpya ambazo zimetoka hii leo zikimhusu, na ni taarifa mbaya ambapo imedaiwa kuwa star huyu amefunguliwa mashtaka kwa kumghadhibu kimapenzi mwanamke. Imedaiwa kuwa star huyu hii ni kwa mara ya pili kufanyiwa hivyo, yani kufunguliwa mashtaka kwenye kesi moja ambapo mhusika ama mhanga wa star huyu alimfungulia mashtaka mwezi Disemba mwaka 2021 na kesi hiyo kufungwa bila kufanyiwa uchunguzi wote mwezi Aprili kwa mwaka huu 2022. Lakini wiki hii siku ya Jumatano, Yonhap News Agency wamethibitisha kuwa Oh Young-soo amefunguliwa mashtaka kwa mara ya pili na mhanga huyo kupitia timu ya mawakili ambapo Ko Swon Seal, na tayari shughuli za uchunguzi zimeanza kufanyika, ambapo imedaiwa kuwa mwaka 2017 mzee huyu alikuwa akimpapasa ama kumtomasa bila idhini mwanadada huyu ambaye hapa hajawekwa wazi ni nani, licha kuwa mwaka jana huo huo mzee huyo kwenye moja ya interview ambayo alifanyiwa huko Korea alizungumzia suala hilo na kudai kuwa alimshika mkono mwanamama huyo ama mhanga ambaye amefungulia mashtaka kwa ajili ya kumwelekeza kwenye eneo la fukwe za ziwa, na kisha kwenye hayo mahojiano kumwomba radhi kama alimkosea na kusema kuwa alifanya hivyo sio kwa makusudi na hakutegemea kama reaction ya huyo mwanamama ingekuwa hii ambayo inahusu kwa sasa, lakini yeye kuomba radhi haimaanishi kwamba anataka mabadiliko yoyote, yani kwamba maybe yule mwanamama kumwonea huruma juu ya hiki ambacho amekifanya. So shtaka hili limeweza kufunguliwa kwa mara ya pili kumhusisha mzee huyo ambaye kwa sasa anafanya uchunguzi kama ni kweli alimghadhibu kimapenzi kwa kumtomasa hadharani na kisha sheria kuweza kufuata mkondo. Young-soo kupitia Squid Game aliweka historia kwa kushinda, ni kuwa mwigizaji wa kwanza kutokea South Korea kushinda Golden Globe Award mwezi Januari mwaka huu 2022 kwa kuhusika kwenye filamu hiyo ya Squid Game. Na pia kutokana na mafanikio haya makubwa, pia rais wa South Korea alimpongeza kwa mafanikio haya makubwa, na kwa sasa hili ndilo ambalo limeweza kumkuta na chochote kitu ambacho kitahusu yani kwenye mwendelezo wa haya ambayo nimekupatia hii leo, basi nitakujulisha hapa. Hii hapa ni SNS Mimi Management.